Njoo.
Salama.
Sio salama. Sikiliza nikwambie. Mabibi na mabwana, ulikuwa muhtasari wa habari, sasa habari kamili.
Prophesy.
Binti ninavyokuona, sikuone kama ni binti, lakini nakuona ni mama.
Ndio.
Lakini shetani amekataa usiwahi miliki mtoto hata siku moja mikononi mwako.
Kweli.
Naona umezaa lakini hauna mtoto.
Ndio.
Sasa nataka nikufungue akili uelewe, maana uko naishi maisha uyaelewi. Unaishi kama uko katika hewa, hauna taarifa.
Kweli. Ndio.
Mimi ni mtangazaji wa habari ya gazeti la mbinguni.
Prophesy.
Shida ulio nayo ni kwamba hauelewi matatizo unayoyapitia, lakini nataka nikufungue macho. Umerogwa mara tatu na uchawi huu hautoke mbali na wewe. Umerogwa sana sana. Niseme nisiseme?
Sema.
Wengine wanasema nabii usiseme kila kitu hapa. Naona niachie hapo.
Prophesy.
Sikiliza mwanangu. Kwanza kabla nikuulize, ulijuaje hapa?
Nisikiza kwenye redio.
Ulisikiliza kwenye redio. Sasa nisikie vizuri tena, unisikilize kwa makini.
Sawa.
Baba yako kama hauna taarifa ni mganga wa kienyeji na anafanya uganga wa kienyeji. Una taarifa?
Ndio.
Prophesy. Kiboko cha vichua, vichua, vichua. Ehe.
Sikilize mwanangu. Bwana ananiambia leo anataka kukutenganisha na roho za baba yako.
Oh yes.
Sasa hauna taarifa. Baba yako mzazi alitaka wewe uwe mganga wa kienyeji. Pili, akataka uwe mke wake wewe. Na wewe roho yako ilikataa. Na sasa baba yako anakufataka usiku na haujui, anashindwa kuja kwa mbele, anakuingilia nyuma kinyume cha maumbile. Haya maneno nakwambia usiku hauotake hivyo.
Niliota juzi.
Umeota juzi.
Na Nabii.